Jina langu naitwa Mhandisi Seba Abel Maginga. Ni mkuu wa idara hii ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika chuo chetu cha ufundi Arusha. Kazi kubwa za hii idara ni kufundisha au ni kutoa ujuzi hasa kwa vijana wetu ambao wanakuwa wamemaliza elimu ya msingi na wanahitaji ujuzi ambao utawasaidia kwenda kufanya kazi hizo ambazo zinalingana na utaalamu ambao wameuchagua. Kwa hiyo tunawafundisha kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya tatu. Maanake kuna level 1, kuna level 2 na level 3 kwa Kiingereza. Na kwenye kazi hizo maeneo matatu muhimu ambayo ni kazi kubwa tunazozifanya. Kwanza ni kuwapa maarifa ya kozi hiyo au utaalamu huu ambao ameuchagua. Mfano kama amechagua ufundi magari, kwa hiyo tutampa hasa elimu, tutampa maarifa yanayohusiana na ufundi wa magari. Lakini kitu cha pili tunawapa ujuzi wa namna ya kufanya matengenezo na namna ya kuboresha pengine mifumo mbalimbali ya magari. Kwa hiyo ukichukua magari maana pamoja na fani zingine zote ambazo zinafanya. Lakini kitu cha tatu tunawajengea pia kuwa na tabia nzuri, kuwa na mwitikio chanya hasa kwa ajili ya kazi ambazo wanazifanya. Kwa sababu fundi anaweza akawa mzuri, akawa ni mzuri upande wa kutenda, akawa ni mzuri wa upande wa maarifa, lakini akawa hana tabia nzuri. Kwa hiyo mtu huyo kwa kweli huwezi ukamwamini hata kumpa kama ni kazi zako kwa ajili ya kukufanyia, kama ni swala la ufundi au kufanya matengenezo. Kwa hiyo hasa hizo ndio mambo matatu muhimu ambayo tunawapa hao vijana ambao wanakuja kwa ajili ya kujifunza ujuzi mbalimbali katika chuo chetu. Na tunazo program katika idara hii, tuna campus mbili. Yani tuna vyuo Arusha Technical imegawanyika, ina matawi mawili. Kuna tawi la hapa Arusha Technical mjini, lakini pia kuna tawi lingine liko wilaya ya Hai, chuo kinaitwa Kikuletwa. Kwa hiyo kwa upande wa hapa na jumla ya program zote au fani ziko 22. Lakini kwa upande wa hapa Arusha Technical College kuna program ziko 18. Kuna program ya biashara inaitwa Business Operation Assistant, kuna program ya utalii inaitwa Tour Guide, kuna program ya ukataji na uchongaji wa madini inaitwa Gemstone Cutting and Polishing, lakini pia kuna program ya maabara msaidizi inaitwa Laboratory Assistant, kuna program ya uchoraji wa ramani inaitwa Civil Draughting, wanachora ramani za nyumba. Lakini kuna ufundi magari, kuna Tehama inaitwa Information and Communication Technology. Kuna ufundi wa umeme wa magari inaitwa Auto Electrical, kuna ufundi wa umeme wa majumbani unaitwa Domestic Electrical Installation, kuna ufundi wa electronic ambao inaitwa ni electronic kama ilivyo. Kuna ufundi wa ujenzi Masonry and Brick Laying, kuna ufundi wa na ukarabati wa barabara inaitwa Road Construction and Maintenance. Lakini kuna ufundi wa viyoyozi na majokofu inaitwa Refrigeration and Air Condition. Kuna ufundi wa mitambo Fitter Mechanics. Kuna ufundi na uchomeleaji wa uhunzi wa vyuma inaitwa Welding and Metal Fabrication. Kuna pia ufundi bomba Plumbing and Pipe Fitting. Na kozi ya mwisho kwa hapa Arusha Technical mjini ni ufundi na uchongaji wa vyuma na vipuri inaitwa Fitting and Machining. Kwa upande ule wa campus au tawi ambalo liko kule Hai, kuna chuo kinaitwa Kikuletwa. Tunazo fani tano, fani saba. Fani ya kwanza inaitwa ufundi bomba plumbing and pipe fitting. Kuna ufundi ujenzi masonry and brick laying. Kuna ufundi wa umeme wa majumbani domestic electrical installation, pamoja na ufundi wa umeme wa mfumo wa jua inaitwa solar energy. Kuna ufundi wa umeme wa mfumo wa nishati taka inaitwa bioenergy, na ya mwisho ni ufundi wa umeme wa mifumo wa upepo inaitwa wind energy. Kwa hiyo katika fani zote hizi hasa kitu kikubwa ambacho tunakiangalia sifa za kujiunga. Huwa tunapokea vijana wengi ni waliomaliza elimu ya sekondari form 4, lakini pia hata waliomaliza elimu ya msingi tunapokea, japo sio kwa wingi, lakini wanakuja. Kwa hiyo tunapokea, hao ndio wenye sifa. Mtu anaweza akauliza kwamba pengine anatakiwa awe na ufaulu wa kiwango gani kama hao waliomaliza form 4. Tunapokea vijana ambao wamesoma masomo ya sayansi, masomo ya sanaa, pamoja pia na masomo ya biashara. Wote tunawapokea. Na ufaulu sisi hatujalishi sana, akija tu madam amemaliza elimu ya kidato cha 4 huwa tunampokea. Lakini pia ni lazima awe na cheti cha kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa na hicho cheti ambacho ni cha kumaliza elimu ya msingi au elimu ya sekondari, au alete matokeo kwa wale ambao wamemaliza sekondari. Na udahili huwa unafanyika, ulikuwa unafanyika mara mbili kwa mwaka. Mara ya kwanza au hatua ya kwanza na ya pili huwa wanaingia, udahili unafanyika Januari. Maana yake fomu tunaanza kuzitoa, mfano kama watakaojiunga mwakani tunaanza kutoa mwezi huu wa 9, tunaanza kutoa fomu za kuomba kujiunga na chuo kwa ajili ya mwaka unaoanza. Kwa hiyo na sasa hivi pia wako watu wa mwaka wa tatu, kutokana na maelekezo ambayo tumeyapata, walikuwa wanaanza mwaka wa tatu, walikuwa wanaanza Januari, lakini kwa sasa hivi tumepata maelekezo, kwa hiyo wanaanza kusoma mwezi wa 7. Kwa hiyo sasa hivi kunakuwa na udahili kuanzia mwezi wa 5, wa 6 tunatoa fomu kwa ajili ya wao kujiunga na mwezi wa 7. Kwa hiyo hizo ndio sifa na pia udahili. Na kwenye udahili, mfano kwa wale wanaoingia kwa mwaka wa kwanza huwa wanafanya mitihani. Wanafanya mtihani wa hesabu, fanya mtihani wa English pamoja na maarifa mengine ambayo kwa kadiri ambapo tunaona uhitaji unakuwepo. Kwa hiyo si kwamba pengine wanaingia tu, ila mtu akishaingia mwaka wa kwanza kuendelea mwaka wa pili ni lazima asoma miaka miwili, anafanya mtihani wa taifa, alafu baada ya hapo akifaulu vizuri ataendelea na mwaka wa tatu. Lakini asipofaulu lile somo ambalo hajalifaulu, basi ni lazima alirudia. Akisha lifaulu ndio anaweza akaendelea na anapata sifa ya kuingia na mwaka wa tatu. Rai ambayo anaitoa kwa vijana lakini pia na kwa wazazi. Kwa kweli ulimwengu tulionao sasa hivi unahitaji kuwa na ujuzi. Ujuzi hauzeeki. Kwa hiyo kijana akishapata ujuzi, maana yake huyo ana uwezo wa kujiajiri yeye mwenyewe, ana uwezo wa kuajiriwa. Kwa sababu katika package ya masomo ambayo wanasoma wanafundishwa pia ujasiriamali. Kwa hiyo ujasiriamali ule unawasaidia waweze kuunganishwa na soko. Na faida ambayo mtu ataipata kwa kusoma Arusha Technical ambayo ni kubwa tofauti pengine na vyuo vingine. Arusha Technical vijana wetu huwa wanakuja mchana kuanzia saa 7:15. Kwa hiyo kwa mazingira yaliyopo asubuhi mpaka mchana ni lazima anakuwa anaunganishwa kufanya mazoezi ya utaalamu wake sehemu za kazi. Kwa hiyo kama ni mtu anasoma ufundi magari ni lazima awe asubuhi anaenda gereji alafu anakuja hapa. Kwa hiyo huyo kijana tunategemea kwamba akishamaliza miaka yake miwili akiwa anaenda gereji na anakuja hapa chuoni anafanya na mazoezi kwenye karakana za chuo, kwa kweli atakuwa na utaalamu akijua kwamba soko linahitaji nini, lakini wakati huo huo anasoma, anaunganisha elimu yake ya darasani na eneo la kazi kulingana na mahitaji ya soko yalivyo. Na kwa mazingira hayo huwa tunatoa vijana ambao kwa kweli ni mahiri na sehemu yoyote ambayo wanaenda kwa kweli wanasifika kwamba ni vijana ambao wanajituma na wana maarifa kwanza, wana ujuzi wa kutosha, lakini pia wana tabia njema ambayo ni ya muhimu sana katika kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tunawaalika vijana wote wa Tanzania. Chuo hiki ni chuo cha serikali ambacho kina miundombinu na serikali imewekeza miundombinu ya kutosha, na wakija hapa kwa kweli hawatajuta kwamba ni kwa kusoma kwao mahali hapa. Faida nyingine ukiacha hiyo ya kwamba wanaunganishwa na viwanda, hapa wakija wanakutana pia na wanafunzi ambao wanasoma ngazi ya diploma, wanaosoma pia na ngazi ya degree. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanawapa morali, hata kama pengine akimaliza ngazi hii ya ufundi ngazi ya cheti, anaweza akaendelea na diploma, anaweza akaendelea na degree, na baadaye tunaweza tukapata madokta ambao kwa kweli wana misingi ya uhandisi ambayo imeanzia kwenye mizizi chini. Kwa hiyo kwa kweli tunawakaribisha muweze kutumia hizo nafasi kwa ajili ya kuwanufaisha vijana wetu, ninyi ambao ni vijana, lakini pia na wazazi ambao Watakuwa wananiangalia na kupata haya maelekezo kutoka Arusha Technical. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.